Yeah, me I got the password and keys for them. I got street love, got na nyuma ni Muganda, shepu ya kitanda.
Okay, my beautiful people, bwana, watoto vitoto vitundu vinarudi kwao, tayari visharudi kwao. Hapa walikuwa wanaagana na bibi yao na baba yao pia karudi waagane ili warudi zao. Hello everyone, welcome back to my channel. Kama ni mpya kwenye hii channel, please usisahau kusubscribe, ku like and comment. Today tuko na watoto wa DiamondPlatnumz na ZariTheBossLady, kina Tiffah na Nillan. Tunajua bwana, likizo yote hii almost one month walikuwa nyumbani kwa bibi yao. They had good time, wameenjoy, wamecheza, yani wamefanya activities nyingi sana. Ya mambo ya swimming nyumbani, wametolewa out, wameenda kufanya mambo ya painting, a lot of things wamefanya, yani activity nyingi. Kwa likizo yao in short ilikuwa hatari sana, yani walienjoy sana upande wa baba yao. DiamondPlatnumz alikuwa busy, lakini bibi yao ambaye ni Mama Dangote alijua kuwatekea wajukuu zake kwa sababu anawapenda sana wajukuu zake. Hebu tuangalieni hapa kidogo.
I'm not authorized to join. I'm a liar in JK. Ha, finally. Baba, why did you join? You're about to meet. Let's Ballerina Lolo.
Also walikuwa na watoto wa Esma, Tahia na Taraj, kwa hiyo waliwapa good company tu ya kuwa hapa da. And yeah, nataka nionyesheni hii hapa, walitoka kwenda kufanya painting. As I said before, wamefanya activities mbali mbali. Watoto wa Esma Platnumz wapo, Tiffah ni huyo hapo, Tiffah yupo, kina Taraj, Tahia, Nillan. So kiufupi they just had good time hapa na bibi yao. And today mapema kabisa DiamondPlatnumz tunajua alikuwa South Africa, lakini amerudi kuagana na wanawe pia akiwapandisha zao ndege ili warudi nyumbani kwa mama yao. Well, hebu tuangalieni hapa kwanza kidogo, then mtaona wakiwa wanaingia zao kwenye ndege, wanaagana na bibi yao. Yeah, yani hivyo activity za kutosha tu. This is DiamondPlatnumz, tazama dola hizo alizozishika mkononi. Amerudi special kabisa kuja kuwaaga wanawe. Jamani, raha. And kusay goodbye kwa wanawe na kuwapeleka pia. Hapo kana nani Tiffah anaagana na bibi yake jamani. Mjukuu anapendwa huyu, ndo mjukuu wa kwanza kabisa wa Mama Dangote, kwa hiyo lazima apate all the love. And tuangalini hapa kidogo kiwa zao kwenye ndege.
Benchi na milango ya dharura, abiria wote.
Yeah, me I got the password and keys for them. I got street love, got
Ehe, mambo ya misosi nini hatari. Mtaona mpaka mwisho, msiondoke mpaka Zari alivyoenda kuwapokea wanawe. So guys, stay tuned, watch this, enjoy. Well, hapo washafika zao, mama yao yuko hapo kaja kuwapokea.
Kwa hiyo hapo walikuwa wanasubiri bag zao zishuke. Watoto washa enjoy kwa bibi yao, wamefurahi. Tiffah kafurahi kurudi nyumbani pia, anamwambia mama yake hapo, I'm so happy to be back home. Yeah, and Zari yuko pia, mtamuona hapo muda si mrefu. So, ila hawa watoto bwana wanapendwa sana na bibi yao na baba yao pia anawapenda sana. Just imagine the whole holiday walikuwa kwa bibi yao. Huyo hapo Zarina Hassan sasa hivi kaamua kabisa kushika dini kisawa sawa, muda wote yeye anajihifadhi tu. Well, without talking much, hebu tuwasikieni hapa wenyewe. Watoto na mama yao walikuwa wanaongea nini hapa walivyoland tu. Hebu just listen to them hapa.
You know the bags are gonna pass and we all here. Good to see you, Nillan. How did that go? How did that go?
I'm excited to be back, bro. There was literally no water.
Who's coming? Oh, okay.
So, can I have your card? Be kind.
I need to get my bags. You need to go get your bags on that side.
Well guys, kwa kumalizia tuangalie some of the funny moment za hawa watoto. So just fun, tuna makelele walikuwa wanapiga nyumbani kwa bibi yao, walikuwa very very comfortable. And usisahau kuweka comment yako hapo chini kuhusiana na hii video yote kabisa. And thank you so much for watching. Usisahau kusubscribe, like and comment. Malizieni hapa na vituko vya hawa watoto kabla hawajaondoka kwa bibi yao.
Mamacita! Yo, you got her good. You really called me for that. Yeah. So you wanted me to jump like. I got mad.
Bibi, you speaking English, but not speak Kiswahili. Speak English anytime. Okay?
Yo.